Salamu alaikum ndugu wasikilizaji, mimi kwa majina yangu naitwa Ndugu Salim Ngaga ama friend of Jay-Z. Leo nataka kuguzia kidogo nikiwakumbusha kwamba tarehe 25 mwezi huu wa sita ambaye ni next week, usisahau wala usichelewe. Elezea rafiki yako, elezea rafiki yako, elezea kila mtu. Ile town iko karibu, ndio mnaenda, ndio tuwe na maandamano ambaye anaweza shtua hawa mabepari weusi ambaye wametunyanyasa, kutukanyanga, kutuibia na kututabeli. Watu ambaye hawana utu, watu ambaye hawana heshima, watu ambaye wajui haki, watu wasiomjua Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo, Mungu ni huruma, Mungu ni wa kusaidiana na kuona mwenzako kama binadamu. Lakini ukiona mtu ambaye afikirii mambo ya mwenzake, basi huyu si mtu, huyu eko out of game ya Mwenyezi Mungu. Nikiangalia katika utawala ya Kenya, ninaona ni kama kuna kitu ambaye tulimkosea Mungu, kwa sababu wana wa Israeli wakati ambaye walimkosea Mungu ndio walipewa mtawala mbaya ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Na sisi nadhania ni kama sisi tumekosea Mwenyezi Mungu tukapewa mtawala mbaya ambaye anaitwa Samueli. Ule alikuwa anaitwa Sauli au ni Samueli? Naona hiyo majina ni kama inakaribiana. Kwa hivyo hapo naona ni kama sijui kama turudi kwa maombi tena, angalau tubadilishiwe, kwa sababu wana wa Israeli walirudi kwa maombi, ndio akapewa mwenye nabii Samueli akapewa nafasi aende kwa nyumba ya Yese akatafuta mmoja. Na nikiangalia hapa hivi ni kama Mungu ni kama amenyoosha mkono akaangusha na huko Western. Nakuja watu hao kama kina Mheshimiwa Sifuna, kuna Babu Owino, kuna Kalonzo Musyoka na wengineo, wale ambao wanataka change of the country, wanataka kuweka kitu inaitwa economic revolution. Leo nilikuwa nataka niwakumbushe na niwaambie kwamba hawa mabepari usiwapatie nafasi hata moja, usiongope wala usitishike, kwa sababu Kenya ni yetu, hatuhami na hakuna kitu ambayo tunaogopa.